Dunia kwa sasa inatazama hasa ama inaimba wimbo unaotaja nchi mbili tu, Ukraine pamoja na Urusi. Nchi hizi mbili kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana na usalama wa taifa lake. Rais Vladimir Putin wa taifa la Urusi akisema yeye yuko kwa ajili ya kulinda usalama kwa nchi yake, lakini pia hata kwa majirani zake. Matamshi ambayo yanakanushwa vikali na rais wa taifa la Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye anasema kwamba hayana ukweli wowote ule na kuwa Urusi ipo kwa ajili ya maslahi yake. Akinukuliwa katika taarifa ambayo imenukuliwa na gazeti la The Times la taifa la Uingereza, rais huyo wa taifa la Ukraine amesema watu wa Ukraine wanataka amani. Akaongeza kwa kusema kuwa endapo Rais Vladimir Putin angekuwa anahitaji kulinda usalama, basi asingevamia nchi jirani, hasa hiyo ya Ukraine, na kusema kwamba watu wake wako tayari kuishi kwa amani na kuishi kwa uhuru. Majirani kila wakati hutajirishana, hasa kitamaduni na nyanja mbalimbali. Amesikika kiongozi huyo Volodymyr Zelensky wa taifa la Urusi, na amesikika mapema tarehe 23, muda mchache kabla ya taarifa kutoka za mji wake wa Kiev kumerushiwa makombora na wanajeshi wa taifa la Urusi. Vita imekuwa ni vita kali ya maneno, vita kali ambayo hivi sasa inatishia matumizi ya silaha. Kile ambacho kinatisha watu wengi kwa sasa ni namna ambavyo vita hivi vya nchi hizi mbili vinavyoanza kuingiza mataifa mengine makubwa yenye nguvu duniani, ikiwemo taifa la Marekani, Ujerumani, Ufaransa, Uingereza pamoja na washirika wao. Huo ukiwa ni upande wa taifa la Ukraine ambao wao wameonyesha nia waziwazi kuliunga mkono taifa hilo katika kile ambacho kinasema kuwa ni wasiwasi mkubwa zaidi. Mataifa yenye nguvu kama taifa la China nalo linaonyesha kuwa karibu zaidi na taifa la Urusi. Nini hasa kitatokea endapo watu hawa watashindwa kuelewana? Watu wengi wamekuwa wakijiuliza hasa chanzo cha mgogoro wa Ukraine pamoja na Urusi. Vyanzo mbalimbali vya habari vinasema kwamba kumekuwa na sababu kede kede za muda mrefu kuhusiana na mgogoro uliopo kati ya taifa la Urusi pamoja na Ukraine. Lakini kile ambacho kimeonekana kuukuza mgogoro huo na kuwa mkubwa kwa hivi karibuni ni hasa pale ambapo mnamo mwezi wa 10 mwaka 2021 taifa la Urusi liliporipotiwa kutuma wanajeshi wake kuelekea katika mpaka na taifa la Ukraine, likidai kuwa wanakwenda kufanya shughuli za ulinzi na kuwa hakuna taifa lolote ambalo linaweza kuingilia shughuli zake za ndani kwa kuwa ni taratibu zake. Lakini kila ambacho kinakusudiwa hapa kiko nyuma ya pazia, na wengi wakisema kwamba Urusi kinachomfanya aibue yote haya ni kwa sababu hataki taifa la Ukraine liungane katika mataifa yaliyo na ushirika wa majeshi ya NATO. Nini hasa haya majeshi ya NATO, na kwa nini rais wa Urusi anayapinga sana na hata hataki kuyasikia? Sasa nakufahamisha, NATO ni muungano wa kijeshi ulioundwa mwaka 1949 na nchi 12 ikiwemo Marekani, Kanada, Uingereza, Ufaransa na nchi nyingine washirika. Sasa inafahamika ni wazi kuwa taifa la Urusi pamoja na Marekani wamekuwa katika mzozo wa vita baridi kwa muda mrefu wa kutambiana na kutunishiana vifua, kila mmoja akijionyesha kuwa yeye ni mkubwa, hasa katika upande wa kumiliki jeshi lenye nguvu, mbinu za kivita pamoja na silaha za kisasa. Marekani ikionyesha kuwa ina ufaulu zaidi, lakini Urusi nayo ikitamba kuwa yenyewe ndo bingwa zaidi wa silaha na majeshi. Sasa kile ambacho kinamtia wasiwasi rais wa taifa la Urusi Vladimir Putin ni kuona endapo taifa la Ukraine litajiunga na umoja wa NATO, maana yake Marekani atakuwemo katika umoja huo. Na kile kinachomfanya aendelee kupatwa na mfadhaiko mkubwa ni kwamba endapo Marekani atakuwa katika umoja huo, itakuwa ni rahisi mno kufanya shughuli zake za kijeshi katika taifa la Ukraine na kulifanya jeshi la Marekani kuwa karibu zaidi na taifa la Urusi, yani kama vile adui yako unamsogeza katika uso wa sebule yako ama hata mlangoni kabisa, kwamba Marekani Endapo atakuwa katika taifa la Ukraine, ni rahisi mno kumshambulia Urusi kutokea katika taifa la Ukraine na hata kumaliza. Urusi anaona kama ni tishio kubwa kwa usalama wake, raia wake, lakini pia hata kanda yake kwa ujumla. Sasa kile ambacho kinaonekana kama ni tishio kubwa kwa upande wa rais wa Ukraine ni kujiona kuwa atakuwa chini ya taifa la Urusi na kuwa hatakuwa na haki za kutosha kusimama yeye kama yeye, lakini pia hatakuwa na haki za kusimama kama taifa, na badala yake ataendelea kuwa mnyonge tu kwa taifa la Russia. Na hapo ndipo anapoamua kujiunga na umoja wa majeshi ya NATO ili iwe kinga kwa upande wake na kumfanya awe salama zaidi. Maana wakubwa si wapo, unazungumzia majeshi ya Ufaransa, Ujerumani, Uingereza na Marekani sasa ambaye ndo mkubwa wao. Vita vya maneno vimeendelea kuibuka huku na huku. Marekani nayo ikiwa haiko nyuma, ikaripotiwa kuwaweka tayari wanajeshi 8,500, ikidai kuwaweka tayari kwa ajili ya kukabiliana na kitisho chochote cha kushambuliwa na taifa la Urusi. Katika kuhakikisha mzozo huo unamalizika, mataifa mbalimbali ikiwemo taifa la Uturuki, Ufaransa, Ujerumani yamejaribu kwa kiasi kikubwa kutaka kufanya jitihada za mazungumzo ili kumaliza mzozo huo kwa amani, lakini bado mambo yameshindikana. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akafunga safari mpaka katika taifa la Russia kuonana na Vladimir Putin kumsihi aachane na mpango wa kushambulia Ukraine kama inavyodaiwa, ingawa mwenyewe anapinga. Lakini hata hivyo mazungumzo bado hayakuzaa matunda. Ujerumani nayo kwa jitihada zake imeonyesha kugonga mwamba, na mwisho katika tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka 2022 mataifa ya Umoja wa Ulaya yakatangaza sasa kuanza kuweka vikwazo vikali katika taifa la Urusi ili kumfanya atii amri ya kurejesha majeshi yake nyuma na kuachana na masuala ya vita. Na hiyo ni mara baada ya rais wa taifa la Urusi Vladimir Putin kuagiza wanajeshi wake kuingia katika mikoa ya taifa la Ukraine, mikoa ya Luhansk pamoja na Donetsk, kwa lengo la kuwalinda wakazi wa maeneo hayo kwa kuwa ndio ambao wanataka kujitenga na taifa la Ukraine, akisema kwamba wana haki ya kujitenga. Marekani inatazama uungwaji mkono wa taifa la Urusi kwa mikoa hiyo miwili kama ni sehemu tu ya kutafuta chokochoko ya kuivamia Ukraine ili kuizuia isijiunge na majeshi ya NATO. Rais wa Marekani Joe Biden akatamka wazi wazi akisema uamuzi wa kuingizwa kwa majeshi katika taifa la Ukraine, majeshi kutoka Urusi, ni upuuzi ambao unafanywa kwa makusudi lakini hauna faida yoyote. Matamshi hayo yameyatoa tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka 2022. Wakati huo nao Umoja wa Ulaya katika nchi 27 wakatangaza msimamo mkali wa kuweka vikwazo katika taifa la Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin naye akasema kuwa vikwazo hivyo si chochote kwake na kwamba watajibiwa na majibu makali. Mpaka hivi sasa kuna ripoti kwamba Ukraine imekwisha kuvamiwa kwa kupigwa mabomu yaliyotoka katika taifa la Urusi na kupiga katika maeneo ya mji wa Kiev. Na hiki ndicho ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa katika taifa la Ukraine. Mzozo juu ya mzozo. Nani ataamua nini? Vita itapiganwa. Itakuwa ni vita yenye ukubwa kiasi gani? Haitovuka mabara mengine kutoka huko Russia kusogea mpaka Ulaya. Lakini vipi kuhusiana na Afrika? Haitofika. Ni maswali ambayo yameendelea kuibuka chungu nzima, kila mmoja akitoka na mtazamo wake. Nakushukuru sana kwa kufuatilia sehemu hii ya kwanza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea katika taifa la Russia pamoja na Ukraine. Endelea kuwa na sisi, tutakuletea sehemu nyingine ya pili ya mwendelezo wa hayo ambayo yanajiri huko katika mataifa ya Russia pamoja na Ukraine. Mimi ni Harith Jaha.